Na gavana umesaidia leo, hakuna kulia, yangu ni furaha leo, siingii mambo ingine, yangu ni furaha kukushukuru Abdi Guyo.
Mzazi Abdul Majid Mwangi na mzazi Hamisi wameniambia niambie governor asante sana na tunashukuru sana.
Ni sauti zinazoashiria furaha kutoka kwa Milgo Lord ambaye ni mama wa nyumba kumi wa Dei ya Burapesa na Ismail Galma ambaye mwenyekiti wa muungano wa wazazi gatuzi la Isiolo. Kwa niaba ya wanafunzi Abdurahman Mwangi na Hamisi Mutembei, wawili hao apongeza gavana Abdi Guyo kwa kuwalipia karo wanafunzi hao.
Na tunafurahi sana. Ukiniona niko na risiti zote za watoto hapa, ningelipongeza sana gavana wetu wa Isiolo Stakayole Abdi Guyo, amefanya jambo la maana sana. Alipoona hiyo issue na sisi kama wazazi tulimwambia, akaweza kutuma hiyo pesa 40,000 akatuma kwa Madam Milgo na tukaweza kulipia hiyo watoto fee yote. Hawa watoto saizi ukiona receipt ile niko nayo yote hapa, tumewalipia fee yao yote, na unajua ni day school. Tumelipa fee ya next year ambayo kwa sababu najua shule inafungwa next week, tumelipa fee ya next year 2023 ya 2023 ya 2024 na 2025. Tumelipia wa mwaka mbili fee yao yote ya 2024 na 2025. Kwa hivyo wamekuwa cleared na 2024, 2025 hiyo watakuwa wamefika form 4 na watakuwa hawana deni yoyote. Kwa hivyo tungeshukuru sana gavana wetu kwa kuweza kuclear fee ya Abdul Majid Mwangi na Hamisi Murembei. Ni vijana ambaye tumeona, nimeenda shule leo asubuhi, tumeona performance yao ni nzuri, ni watoto wana perform vizuri kwa class, wako form 2 saizi. Nimeongea na head teacher yao, amesema ni watoto discipline yao ni nzuri.
Gavana akatuma saa hiyo hiyo leo asubuhi kutoka saa 1 vile tulianza na Galma, tulishika watoto mkono, tuliwapeleka shule na fee tukalipa watoto ine Mwangi na Hamisi wote 40,000. Risiti ni hizi, na gavana yangu ninamshukuru sababu ya kutuitikia, kukuwa na utu. Saa hiyo hiyo alisikia, alituma, walisema watoto warudi, na hiyo watoto nafikiri itawasukuma na watasoma, na ningependa mpaka form 4 wamaliziwe. Leo wazazi tulienda, mimi na Galma nilimpeleka, aliona wale wazazi wametuma furaha yao, wakasema wamekushukuru na wanakupenda na tuko pamoja na gavana wetu, kwa kweli unatupenda. Leo kama watoto kama hao wamesaidia, na kuambia asanti. Na gavana, wewe ni chapakazi, gavana wetu, huna ukabila, huna mlango hii, huna dirisha hii, wewe ni gavana, wewe ni baba wa Isiolo. Yangu mimi leo nina furaha, sina la kuongea.
Hata hivyo, wamewataka wazazi na walimu kuhusishwa wakati wa ugawaji basari ili kuzuia visa kama hivi.
Shida kama hii nyingi sana. Hii ni just a drop in the ocean, ni moja mfano ya watoto wale munaona. Kama last week kuna moja lilipoa Isiolo Girls na Mumina. Tunasema yote asante sana. Lakini kuna watoto wengine hawezi access media, ama kuna wale watoto wazazi hawa hawana mtu ya kutetea ambaye wako mashinani. Na mimi kama chama ya shule, chama ni ya wazazi, najua hawa watoto kama hawa pia tungefaa kuwa na structure mzuri ya kuweza kupata watoto. Mfano, tunataka bursary kitoka ifike kwa wale watoto needy, ndio governor asiweze kulipa pesa yake ya mfuko. Hawa watoto needy tunatakana wapatikane kwa maji. Sisi kama chama ya wazazi hatuko kwa komiti ya bursary hata moja, na sisi ndio tunajua wale watoto wanahusika sana. Na mimi leo vile nasimama mbele yenu, kuna watoto 200 wanasoma bure kwa shule ya sekondari ya Bulaimpia, Mwangaza, Waso na Uru. Na mimi napongeza sana principals. Principals wanafanya kazi nzuri sana na wanaumia na watoto. Hawa watoto ni ile watoto wanasoma free bila kulipiwa tapeni. Na kuna wale watoto pia governor amelipia Isiolo Boys. Tunajua governor mara mingi sana anasaidia watoto. Lakini governor hautaweza kusaidia watoto moja moja mbili tatu kwa sababu shida ni mingi. Tunataka tu bursary iwe na transparency na accountability. Je, kwa mashule wakae na maprincipal na sisi kama parent association tuweze kusaidia watoto hii. Lakini kama sisi na principal hatutahusishwa kwa mambo ya bursary, principal wako na parent wako, unakuta wale wana beneficiary ya bursary ni watoto matajiri. Inafika mpaka sasa governor anaona huruma analipia wale watoto maskini. Kwa hivyo hii kitu tungetaka From next year ikushe.
Na kuhusiana na mitihani ya kitaifa.
From next year ikushe. Tunafunga shule na shule tunafunga kesho kutwa. Mimi kama chama ni ya wazazi ningelituma my best wishes kwa watoto ya candidates ya class 8 ambayo wanafanya KCPE na watoto wa KCSE. Tungesema best wishes yetu kama wazazi, watoto wetu wafanye mtihani vizuri na waweze kuunderstand ile swali wanaulizwa, wakuwe be careful kwa maswali, wasome, najua wamesomeshwa vizuri, wako prepare kufanya hiyo mtihani. Kwa hivyo kama chama ya wazazi tunasema Mwenyezi Mungu asaidie watoto wetu wa cadet yetu wa class 8 na form 4 waweze kufanya mitihani yetu na wapite, Isiolo iwe kwa top, jina yetu Isiolo yetu iwe number 1 Kenya mzima, na tuweze kurudisha jina Isiolo vile ilikuwa zamani. Kwa masomo Isiolo ilikuwa zamani number 1, na mimi najua through leadership ya Kayole watoto wetu wa KCPE na candidate, kwa sababu governor ameangalia vizuri, wataperform vizuri na wataperform, na Mungu asaidie, na napongeza watu wa media.
Mwisho akiwataka wazazi kuwa waangalifu wakati huu wa mvua.
Kwanza tunajua weatherman ama weather, walisema ya kwamba mvua El Nino inakuja, na sisi tunaona kweli kuna dalili vile joto na hii, na saizi ni wakati ya KCPE na KCSE, wakati ya national examination. Tunajua barabara yetu itakuwa mbaya na tunajua kuna mahali itakuwa na shida. Tungeliomba wazazi wakati watoto wanafanya mtihani, watoto wetu wa class 8 ni watoto wadogo sana na form 4, mzazi wachunge watoto yao. Kuna area kama Kilimani, Kambi Juu, ambaye ni area ambayo mvua ikinyesha sana kuna flood kubwa sana. Kwa hivyo mzazi asiwachilie mtoto yake wakati anaenda kufanya exam peke yake. Fuata mtoto yako mpaka shule, hakikisha amefika shule, jioni ende mchukue, kwa sababu hii mvua hatujui vile kuna dalili kubwa ambayo ya El Nino inakuja. Pia tungeliomba serikali wajipange vizuri na wajipange kwa ground, wajipange kila mahali ili mtihani yetu ya KCPE na KCSE ifanyike vizuri bila tusiwe na shida yote. Upande za Marti, upande za Garbatula tunajua itakuwa ni affected, ita affect hawa sana, lakini through our leadership, I hope wamejipanga vizuri uongozi yetu juu ya mambo ya El Nino. Naona kila kaunti wamejipanga, pia kaunti yetu walikuwa na mkutano juzi, wamejipanga. Kwa hivyo tunakaa pia wananchi mkae, msikae mahali kuna hatari ambayo mnajua kuna inaweza kuleta hatari ya maisha. Jaribu kama area ya Gafarsa, kuna area ya Gafarsa ambaye watu waliambiwa wahame. I wish, nadhani kutoka saizi watu wamehama na wamerudi mahali ambayo watakuwa safe, kwa sababu Waso Nyiro ikinyesha ile maji inapasua, inaenda na affect hata maklasi, ina affect hata shule, lakini uzuri wamepatiwa, wameambiwa mapema na I hope wamejipanga, na Mungu atusaidie isituletee shida kubwa sana.
Langu jina ni Wajombe Kamachu.